Shaka nakwambia niseme sama karibu sana katika kipindi chetu cha leo ambapo bila shaka tunazungumzia swala zima la muhimu sana linalogusa maisha ya watu wengi sana, lakini mara nyingi huwa halizungumzwi kwa kina, mara nyingi huwa tunalikwepa, ambalo bila shaka nakwambia ni jeraha la utotoni. Sawa sawa, eh? Na jeraha hili la utotoni mara nyingi wengi pengine tutakuwa tunajiuliza, yani wengi wetu hukulia katika mazingira tofauti tofauti, wengine katika upande na yani upendo, wengine bila shaka nakwambia wanakuwa bila shaka nakwambia wazazi wanakuwa ni wale wakali, wazazi wanakuwa ni wale wa hasira, hakuna upendo, hakuna ulinzi, na wengine katika mazingira yenye changamoto, vile vile maumivu au matukio magumu. Lakini swali la kujiuliza huwa ni moja tu, je, yale tuliyopitia utotoni yanaweza kuathiri maisha yetu ya utu uzima? Yale ya utotoni, yale ambayo bila shaka tumeyapitia katika wazazi ambao bila shaka tunaweza tukaita wazazi wa makatili, wazazi ambao bila shaka nakwambia walikuwa hawajali watoto, wazazi ambao bila shaka nakwambia wanakuwa, yani unaweza ukapata mzazi amekuzaa lakini bila shaka nakwambia hakujali wala hakuthamini. Je, hasira zisizoeleweka ama hofu za ndani au changamoto katika mahusiano zinaweza kuwa mizizi yake ni jeraha la utotoni ama jeraha la zamani? Kwa hivyo nakwambia leo tuna mtaalamu ambaye bila shaka nakwambia tuko naye ndani ya studio zetu, mtaalamu wa saikolojia ambaye bila shaka atatusaidia sana kuelewa kwa undani trauma, yani trauma za utotoni inakuwa ni nini hasa, inaathiri vipi nakwambia ukuaji wa mtoto, na je kuna uwezekano wa kupona? Kwa hivyo nakwambia mingi, wenyewe nakwambia usiandike na mate wakati wino upo. Sawa sawa, eh? Kwa hivyo cha muhimu na cha msingi niseme jamani, karibu sana ndani ya studio zetu, na niseme pengine nimefurahi kuitikia mwito. Kwa hivyo jamani, asante sana, maanake hili tunaweza tukasema kwamba jamani ni upendo wa Mungu. Sawa sawa. Kwa lugha tu nyepesi daktari, pengine kwanza kabisa wasalimie wasikilizaji ambao bila shaka wanakusikiliza kwa sasa, alafu moja kwa moja tu utuelezee tu kwa lugha nyepesi trauma ya utotoni inakuwa ni nini hasa?
Asanti sana. Mwanzo nataka kushukuru kwa mwaliko na pia kwa wasikilizaji wale ambao tayari wanangojea tuwaeleze kwa kidani. Na yale nitakayozungumza imetokana na vile mi nimekuwa nikisaidia watu kwa zaidi ya 40 years. Kutoka nianze sasa kuwa na uhusiano na watu. Na pia kwa yale masomo nimepitia na kazi yangu ya kila siku. Sababu mimi ni mtaalamu wa kisaikolojia. Kwa hivyo kazi yangu ya kila siku inahusu kukutana na watu. Na hasa watu wanakuja kwangu wakiwa na mambo tofauti tofauti. Tuseme uhusiano katika familia, tuseme wako na mambo kuhusu addiction kama vile utumiaji wa pombe, miandarati na mambo mengine mengi. Lakini tunapozungumza tunapata kuna mambo mtu alipitia wakati angali mtoto. Na hayo mambo inaweza ikatokana na wazazi, ikatokana na hali ya maisha wakati mtoto amezaliwa, ikatokana na pahali mtoto amezaliwa. Kwa hivyo ni mambo mengi ambayo yanaweza kuacha jeraha. Na jeraha inamaanisha katika ubongo kuna vile ukipatwa na jambo, kama jambo ulilipitia ukiwa mtoto, basi unakutana na jambo lingine la kawaida tu, lakini vile unalichukua kwa uzito ni kwa sababu wakati ungali mtoto kuna jambo lilitendeka, kuna kitu wazazi walikuwa wanafanya. Kwa mfano, wale wazazi ambao wanatumia vileo na pia wako na furugu kwa nyumba, kwa ndoa yao, na mambo yanatendeka, watoto wanasikia ama wanaona. Ukiona hivyo ukiwa mtoto mdogo, hata kama unanyonyeshwa, hilo jambo linaingia kwa ubongo. Kwa hivyo wakati unaendelea na maisha yako katika uhusiano, katika kazini, kuna jambo mtu atasema, akili irudi pale pale tu ulikuwa ukiwa mtoto. Kwa hivyo hiyo ndio jeraha ya utoto. Na inaweza kuwa si jambo kubwa kama ile tunajua trauma ama majeraha ni mambo makubwa kama accident, vita, vitu kaa hizo. Ni ile uzoefu wa kila siku, yale lugha inatumiwa, yale makelele inaendelea, hiyo sasa ndio inaweza kuwa jeraha, na wengi wetu tuko na hiyo, na kila mtu anaweza kuwa ako na jeraha yake.
Na tunakuwa nalo.
Ni
Na hilo jeraha tunakuwa nalo, hakuna siku ambalo bila shaka linaisha.
huwa liko, lakini ukikuja sasa kwa mshauri, kuna vile tunaweza kukuambia ufanye Na inaisha. Na pia kuna mambo mtu anaweza kufanya hata saa hii, yale nitaongea hapa, ambayo itasaidia hata kama hujui jeraha yako ni gani. Ukifanya hayo mambo yatamaliza, yatazuia, si kumaliza kabisa, liko tu bado, lakini kuna vile itapindua akili yako. Na sasa tunatumia utaalamu hapo, ndio sasa yale mambo nazungumza ni mambo imechunguzwa na nchi zingine kama Amerika, Uingereza, tayari wameweka pesa ya kufanya uchunguzi na kusaidia watu ili kuepukana na yale mambo walipitia wakiwa watoto na kuzuia. Kwa hivyo kuna hata watu wanaenda kutembelea mama mjamzito, mtoto akizaliwa mpaka afike umri wa miaka 2.
Na nilikuwa nataka kuulizia hapo, umezungumza kuhusiana na mama mjamzito. Nilikuwa nauliza, je, mama mjamzito anaweza mtoto aliyeko tumboni anaweza pia kuathirika na jeraha lile ambalo bila shaka mama labda anatendewa?
Kabisa kabisa. Na wale wa mama
Pale anaponyanyaswa na mume wake, mtoto anaathirika kule ndani ya tumbo.
ukitaka kujua, kwa sababu kama mimi ni mzazi na wale wote wazazi waume kwa wake, wake watanielewa zaidi. Kama ile tunasemanga trimester ya mwisho, miezi 6 kuendelea mpaka mtoto azaliwe. Wakati huo unaweza kufahamu vizuri sana. Wakati bibi na bwana wanapokuwa na mgogoro kidogo tu ama jambo litokee, yule mtoto ambaye ako kwa mimba ya mama, mtoto amekuwa akicheza cheza, unasikia akikugonga ama unaona akipiga mama kwa kule ako.
Ndani ya tumbo.
Wakati mama ako na huzuni, wakati mama ako na uoga, wakati mama amekasirika, huyo mtoto utaona ako kimya, kwa sababu kile kitu kinaendelea. Na huo wakati ndio muhimu sana, kwa sababu ndio ubongo. Kuna zile njia za ubongo za kufikiria ndio zinatengenezwa. Kwa hivyo tunapofanya hivyo, zikitengenezwa zinachukua hiyo hali mbaya. Hivyo hivyo tu kukiwa na furaha, wakati mama ako na furaha na ni mjamzito, utaona mtoto anarukaruka kwa tumbo, na utaona vizuri sana hata huyo mtoto ako na furaha. Kwa hivyo ule mtoto amekuwa kwa hiyo mazingira ya furaha, hata akizaliwa tayari ubongo wake umetengeneza njia ya kuwa na furaha.
Ana jeraha. Da.
Yaani ni sayansi hata ya kufikiria tu, hutaki utaalamu mwingi. Ni yule yoyote ambaye amekuwa na mtoto kwa miezi 9 anaweza kuona ya kwamba vile tunasema ni ukweli tu.
Na ni mambo gani ya kawaida katika jamii yetu ambayo yanaweza kusababisha trauma kwa mtoto?
Mambo mengi sana, kwa sababu trauma ama majeraha ni aina mingi. Kuna ile ya kuhusu mtu amegongwa ama mwili wako umegongwa. Kuna ile ya hisia, yani ile unakasirishwa, unakasirika, na kuna ile ya kutendewa kitu kama vile upakaji, vitu kama hizo zote. Kwa hivyo, na kuna pia ile ya mafikira, unaelezwa, unaambiwa mambo, wewe ni mjinga kila siku, wewe hujielewi kila siku.
Unaitwa majina ng'ombe.
Kwa hivyo majeraha ni aina tofauti tofauti yale watu wanapata wakiendelea, na si mtoto peke yake, hata ukiwa mtu mzima. Tuseme upatane na ajali ya barabara. Kama saa hii tunahuzunika dunia yote, mtu yoyote ambaye ako katika kujua ni nini kinaendelea, wakati tunasikia watu zaidi ya 700 wameaga dunia na kuna watu wanatafuta makao. Sasa hiyo hali sasa ni jeraha, wale watu wanapitia hiyo mambo saa hii. Kwa hivyo kama uko na mtu wako ambaye ako kwa hizo inji ambazo zinaendelea kuwa na shida, na ujue amepatwa na shida, hata wewe unapatwa na jeraha, huyo mstuko. Lakini kuna zile sasa tunaongea za utotoni, zile vitu mtu anapitia kila siku kila siku. Na pia mtu anaweza kuwa amepitia hiyo kubwa. Kama hapa kwetu Kenya kuna mambo kadhaa yamefanyika. Tuseme mwaka wa 1998 kulikuwa na bomb blast, kulikuwa na Westgate attack, kulikuwa na post election violence. Yule mtoto alikuwa amezaliwa na ako karibu na hiyo, bado atapatwa na hiyo jeraha. Kwa hivyo kuna hayo mambo makubwa makubwa, lakini pia kuna haya mambo ya kila siku, zivile tunavyoongea na watoto nyumbani, vitendo vya wazazi, shuleni vile watoto wanaambiwa na walimu, huku kwa barabara mtu anapita anakuta huyu ni mtu ambaye ameaga dunia, amelala kwa barabara. Hizo vitu ndogo ndogo unaweza kuona ni kama si kitu kwa mtoto, lakini anachukua hiyo kitu na inamuathiri Vile ubongo wake unavyoendelea kutengenezwa. Kuna sayansi hiyo ya ubongo, na ndivyo sasa akiwa mtu mzima anapatana na jambo liko karibu hilo, na kwa hivyo akili yake, ubongo wake unaenda kule ambapo alipitia jambo fulani, aidha ya siku moja ama ya kila siku ya kila siku.
Ina maana hata sahau.
Ina ukumbuki mara nyingi, na hasa hapo ndio tunakujanga mtu akikuja kwetu washauri. Kama sahi nikuulize, unaweza kuniambia jambo lolote ukiwa mdogo, alafu uwe hakuna kitu nakumbuka.
Mimi nimesahau mengi.
Nakuuliza ulipoenda shule, ulienda shule gani? Naona unafikiria. Sasa hiyo ni dalili moja ya kuonyesha wakati ulikuwa mtoto kuna mambo ulipitia na akili ilisema ficha, lakini haijafichwa. Kuna vile nikikupeleka sasa kwa utaalamu utaanza kukumbuka, na itachukua mimi nitumie mbinu fulani ndio niweze kukurudisha huko na uanze kutoa hayo mambo ambayo pengine ulipitia ukiwa mtoto.
Na je, pengine kuna tofauti kati ya changamoto za kawaida za maisha pamoja na hiyo trauma, ama changamoto ndio hizo trauma, ama tofauti yoyote?
Bora tu kwa sababu sehemu ni mbili, upitie mambo mazuri ya kukufurahisha, ya kukupatia raha, ama upitie kila siku changamoto, ile kitu ambayo itakupatia uoga, huzuni, kuwa na anxiety, kesho hujui kutaendaje.
Okay.
Kama tuseme wale watoto ambao hakuna chakula, hawapewi mapenzi. Mzazi alitoka asubuhi akaenda, mtoto hajui kama atarudi ama hatarudi. Sasa mambo kama hayo ni changamoto za kawaida za maisha, lakini kwa mtoto haichukui kama mtu mzima.
Lakini pia kwetu Uswahilini kuna tabia ya baadhi ya wazazi, hususan niseme wazazi wa kike, malezi ya wazazi wa kike wengi inakuwa saa nyingine sijui wana hasira, wana chuki, wana matusi, hususan kwetu Uswahilini. Sasa ile matusi pia inaweza kumwathiri mtoto ukubwani, labda pengine ile maanake matusi ya mengine ni kama ameshayazoea, lakini ni tusi. Unamwita mtoto mbwa, unamwita mtoto ng'ombe, mjinga.
Hiyo peke yake, kwa sababu najua mtoto pia umemzoea mambo mazuri na kuna yale mambo yanaleta furaha. Nataka tena tu ufikirie wakati mama anapomuita umbwa, anapomuita mjinga, sura yake
Pale anapokuwa amekosea sasa atarusha majina yote.
sura yako iko namna gani? Hana furaha, unamwambia ukiwa na hasira. Sasa hiyo kumwambia hiyo ukiwa na hasira, mtoto hiyo ndio anasoma. Kwa sababu watoto mara nyingi kama yule ananyonya hajui maneno, haja kuwa ile ya kuelewa unamuita nini. Kile anajua ni wakati nanyonyeshwa, mama akiwa na furaha ana smile, ananipiga piga. Lakini mama mwenye hasira akiongea, naona uso wake umekujana na hata ananipiga. Kwa hivyo naelewa kuna kitu kibaya na hiyo inaingia. Sasa mtoto akishaanza kuelewa mambo, tayari amesoma lugha, anajua maneno mazuri ya furaha, na wakati mama ako na furaha na maneno ambayo si ya furaha, ile mama atakaa akirudia rudia, na anarudia wakati ambao hakuna furaha. Asemi hivyo akiwa na furaha, anasema akiwa amekasirika. Na watoto ndio watu wa kwanza kusoma ile lugha tunasemanga kwa kimombo non-verbal. Hiyo sasa mtoto ndio anasoma na ndio ingia kwa akili yake wakati unapomuita maneno na kutumia lugha ambayo si sanifu na si safi.
Kwa hivyo hii trauma utotoni huathiri vipi ukuaji wa ubongo wa mtoto? Yaani inaathiri vipi hasa? Kwa hiyo unajua mimi nahisi labda mtoto akiwa mdogo, kama mtoto huwa haiki vitu akilini ambapo tuseme labda ndio vitakuja vitamwathiri ukubwani.
Ni vile tu
Labda pengine ana miaka 2, ana miaka 3, sasa hivi ana miaka 40 ama ana miaka 30. Atakumbuka kweli miaka 2 huko akiwa miaka 2 ama akiwa miaka 3? Hata akiwa na miaka 5 atakumbuka kweli ya vibibi na mpaka ukubwani?
naomba tu nipeane mfano, sijui kama utaeleweka, wa kama ushawahi kuona pahali tunapanda nyasi.
Nyasi, naam.
Umejenga nyumba safi mzuri na unatengeneza hiyo nyasi na unataka aina fulani ya nyasi ikue. Wakati unapanda hiyo nyasi, kuna mambo kuna katikati ya nyasi kabla haijakomaa inaachwa pengo. Hiyo pengo ukija uweke nyasi mbaya ama vitu zingine ambazo si ile nyasi, ikikua itakuwa namna gani? Lakini ukipalilia, Na ukiendelea ile ishikane, ukiwa nyazi hiyo ikikua inakuwa safi sana.
Tofauti. Mm.
Sasa nayo ubongo uko hivyo. Yaani vile tunaendelea kukua, kuna zile vitu nzuri tunatakikana tupande kwa ubongo.
Mm.
Kwa hivyo tukiweka ambayo si nzuri, zinakuwa pamoja na ile nzuri.
Mm. Mm.
Na sasa ndio hiyo madhara itaonekana ukiwa mtu mkubwa, kwa sababu ubongo wako ulipandwa nyazi ambayo si nzuri, ambayo inaleta uchungu, hasira, uoga, huzuni na pia mafikira ambayo haiko sawa.
Mm. No, nimekuelewa. Mm. Mm.
Kwa hivyo zile vitendo mtu anavyofanyiwa zinaenda sasa kuleta nyasi ambayo sasa ya ubongo ambayo si nzuri na hauijui.
Ah, no.
Kwanza ya utotoni haujui, isipokuwa ni ukuje sasa nikuulize, uliambiwa ulipozaliwa ni kitu gani kilitendeka?
Nimesahau kabisa.
Halafu mtu anakumbuka, nilielezwa kulikuwa na vita na watu wote walikuwa na wasiwasi, watu walikuwa wanakimbia hapa na pale. Sasa nikiangalia zile vitu mtu anafanya sahihi na mafikira yake, unamwambia hebu rudi nyuma uone kama hiyo ndio hali ulizaliwa na ukakuwa katika mazingira na hali ambayo si nzuri, ni kitu gani unaweza kuwa ulisoma wakati huo?
So kumaanisha kwamba kila mtu ana jeraha la utotoni.
Kila mtu ako na jeraha, uwe nani ama nani.
Sidhani kama kuna mtu ambaye amepona. Naam. Maanake wazazi tuliolelewa nao da walikuwa ni wakali mno. Kwa hivyo kivyovyote vile, hata kama tulikuwa tumefikiri labda pengine ni mambo na utotoni nini, kama bado hizo nyasi zimemea kichwani, basi bila shaka zinaweza kutuathiri, zinatuathiri mpaka leo na hatujitambui eti.
Na hiyo ndio sasa maana ya hii mazungumzo, ndio zote tukubali.
Okay.
Na si ati hapo ndio ningetaka pia tuelewe, si ati ni mzazi mbaya ambaye anakuwekea jeraha.
Mm. Mm.
Hata mzazi mzuri, tuseme kwa mfano, unaenda kazi, unaenda safari ya wiki mzima, mtoto alikuwa na nyonya, ulikuwa naye kila siku, hiyo kumwacha tu na umeenda kazi na wewe ni mtu mzuri, unaenda kumtafutia, lakini mtoto anakungojea urudi, haurudi.
Mm. Mm. Mm.
Sasa hiyo kutokukuona na kutokunyonya matiti yako wiki mzima, ukirudi anafurahi, lakini wakati ataona unaanza kuondoka, huyo mtoto anaanza kulia, kwa sababu akili imemwambia akienda tena simuoni na sijui kama ataenda kabisa.
Namwathiri. Mm. Ni kweli. Mm.
Kwa hivyo si mtu mbaya anawekanga jeraha, ni mtu mzuri.
Mm.
Ile vitu tunafanyanga tu ya kila siku, lakini kuna yale ambayo pia tunaweza kuchunga, na hapo ndio zile nchi zinaendelea. Kuna mambo hauwezi kufanya ukiwa mjamzito, kwa sababu kuna watu wametengeneza tayari utaratibu ya kwamba kwanza wale wako under adolescence, wale wako chini ya miaka 20, kuna nchi wanaweka pesa, wanaandika nurses, au nurses wanaenda kutembelea huyo msichana ambaye ni mjamzito kutoka akiwa na uzito mpaka azae, mpaka afikishe miaka 2 mtoto, waone huyo msichana atumii video, pombe, atumii maneno makali makali, anakuwa trained.
Mm. Mm. Mm.
Na pia saa hii hata Kenya, juzi kwa ofisi yangu kuna watoto 4 ambao wako chini ya umri wa miaka 6 walikuja, kwa sababu kuna wataalamu wanasomea kuwa washauri wa watoto wadogo, infant, ndio tuweze kuzuia.
Mm. Mm. Mm.
Kuna vitu tunafanya kuzuia zile vitu watoto wakiwa wadogo wanapitia, ndio wakiwa watu wakubwa hizo vitu zisiwadhuru.
Mm. Mm. Sawa sawa. Na pengine kama mzazi, pengine yani dalili zipi za awali ambazo mzazi anaweza kuziona akajua wazi kabisa huyu mwanangu ameathirika na trauma?
Mwanzo kabisa kuna ile kukua kwa kawaida kwa kila mtoto.
Mm.
Mzazi anayejua mtoto wake tangu akiwa na mimba na akizaliwa pia anamuelewa.
Mm.
Kama ni mtoto wa furaha, unajua ukiwa mzazi akizaliwa tu hivi, akinyonya anakuchekesha, ana furaha, kwa hivyo unaelewa huyu mtoto ni wa furaha.
Mm.
Kuna mtoto wa kunyamaza, ukimweka kwa kitanda alale, analala hata masaa 2 3, bora tu umemshibisha.
Mm. Mm.
Lakini ukianza kuona mwezi ukiisha hivi, ameanza kupandilika. Hayo mapandiliko inaanza kukuonyesha kuna jambo limetendeka kwa huyo mtoto.
Mm.
Mtoto alikuwa mwenye furaha sana, mtoto alikuwa agonjeki gojeki. Na hapo acha niseme, wataalamu wamegundua haya magonjwa tunaona hata na watoto na watu wazima, mengi ya magonjwa inaletwa na hali ya akili yetu na hali ya hisia zetu.
Kwa hivyo ukiwa uko na tatizo, ukiona mtoto anashikwa na ugonjwa sana sana, pia tunataka tuingie ndani ndio tujue kama anaweza kuwa kuna jambo linatendeka. Na wale wanasaidia watoto na watu wawaangalii tu afya ya mwili, wanaangalia mambo ya kile mtoto anakula, ile furaha ama ile hali ya kukua na kulia. Kwa hivyo hayo yote ndio kama sasa mwaka jana nilikuwa nafanya na kampuni moja ya Kiamerika ambayo ilikuwa na viwango vyote, yani ni virtual, lakini tunashughulikia watu kwa mambo ya udaktari, mambo ya nutrition, mambo ya counseling, mambo ya kupima rap, inaingia vitu zote. Na hapo ndio nchi ile inaangalia watu kwa njia zote, inasaidia. Kwa hivyo mtoto ambaye hajapewa hizo zote, na hasa akiwa ako na trauma, ataanza kupatwa na ugonjwa zaidi. Kwa hivyo vitu ndogo ndogo tu kama kuona
Kwa hivyo mtoto akiuguaugua tujue hiyo ni trauma.
uanze kufikiria pengine hii maisha mnaishi hapa inaweza kuwa kuna kitu inaleta ndio mtoto aanze kuuguaugua. Kwa hivyo tuangalie mambo yote, anakula nini, hali yake ya maisha iko aje, nyinyi mnakaa aje, ndio akipatikana kuna jambo ambalo linahusu sasa saikolojia, tunaweza kutafuta mshauri ambaye anahusika na ushauri wa watoto. Na pia kama ukikuja kwangu kama mzazi, nitaanza kukusaidia kuelewa malezi mazuri ya watoto, ndio uweze kuangalia huyu mtoto mdogo kwa njia ile ambayo inafaa.
Na hili jeraha la utotoni pengine linaweza kuathiri vipi mahusiano ya mtu ukubwani?
Mara nyingi wale watu tunatakanga hata kuingia sana kwa majeraha ya utotoni ni wakati wanandoa wanakuja kwangu, hawaelewani, ama mtu mmoja anakuja kwa sababu yule wanaishi na yeye kwa ndoa kwanza kuna matatizo. Kwa hivyo akikuja tunaweza kuangalia kama ako na majeraha ya utotoni. Pia kwa kazi unakuta kuna mtu ambaye kwa mfano kitu kidogo tu, kuna mtu huanga akubali feedback. Mkubwa akimwambia tengeneza hapa ama rekebisha hapa, unaona anakasirika tu. Mtu kama huyo akiangaliwa vizuri, pengine kuna mambo alipitia akiwa mtoto mdogo ambayo ilimletea aibu, ilimuonyesha ya kwamba hawezi kuamini authority, hawezi kuchukua feedback. Kwa hivyo unaweza kuona katika uhusiano wako na watu vile unakaa, hiyo ni njia moja ya kuelewa. Pia hata kwa mambo unafanya kila siku, kuna mtu ambaye anataka kufurahisha watu kila wakati. Unaingia kwa uhusiano na uhusiano ni mbaya, na unaendelea kukaa kwa huo uhusiano hata kama unapata madhara, lakini hutaki kumwacha kwa sababu unataka uonekane we ni mzuri, ama unatafuta ile mapenzi ambayo haukupewa ukiwa mtoto mdogo kwa watu. Kwa hivyo wakati umeingia tu kwa uhusiano, hata kama kuna shida, unakaa hapo na hutaki kurekebisha. Hatusemi watu waachane na uhusiano, lakini unaweza kujitolea kuambia mwenzangu unanikwasa kwa hili na hili. Sasa kama hauna huo ujasiri, hiyo inamaanisha wakati ukiwa mtoto kuna majeraha ulipata ile ya kukupatia kitu kama anxiety.
Kwa hivyo anashindwa kusema hapana. Kila kitu anakubali, hata kama anaumia.
Hawezi kabisa, na hata hawezi kuitisha haki yake. Tuseme kuna jambo unataka lakini unaogopa kwa sababu ukiwa mtoto mdogo haukuruhusiwa na wazazi kusema kile kitu unataka, na hata ukisema ukilia, badala ya kunyonyeshwa unaachiliwa tu ulie.
Hawakusikiliza.
Kwa hivyo hata ukiwa mtu mzima, mtu ako na pesa anaweza kukusaidia, lakini we unakaa tu ukisema hanipendi, hanitreat kama queen, yeye ananiachilia, lakini si ati yeye hataki, ni wewe hausemi unataka nini, kwa sababu unaogopa naweza kusema na inilete aende, sababu ulizoea ukiwa mtoto mdogo haukuruhusiwa kuongea. Kwa hivyo saa hizi hana shida na wewe.
Hana heshima wewe, hana adabu huyu, ajibu watu wakubwa. Ati mtu mkubwa hafai kujibiwa. Wakati unaona kabisa amekukosea, lakini hupaswi kumuelezea kama amekukosea kwa sababu ni mtu mzima.
Sasa hata ukiwa mtu mkubwa unaona kuna kitu tunaitanga sabotage.
Makosa.
Unaona uko na uhusiano mzuri, lakini kuna mambo haufanyi ama usemi, hata kutaka kuwa na uhusiano wa karibu, kwa sababu Wakati mzazi wangu nilikuwa na uhusiano wa karibu aliniacha. Kwa hivyo nikiruhusu kupendwa ama kupenda nitaachwa.
Mm. Mm.
Sasa
Sawa sawa. Okay, sawa sawa. Pengine malezi kama malezi, hususan malezi ya kwetu sasa, sijui niseme ni pwani ama pengine ni ya Kiafrika ama malezi yetu ambayo tumelelewa. Wazazi kama nilivyokuambia kwamba walikuwa ni wakali, lakini ule ukali wao ni kwamba si kwamba eti alikuwa anakuonea, ni kwa sababu wenyewe wanasema kwamba jamani, ni nidhamu, anakufunza nidhamu. Ehe, ile nidhamu ambayo bila shaka ni ya ukali, pengine maanake inakuwa ni ukali plus pengine ukikosea tu kidogo kofi, ukikosea tu kidogo umeshanielewa, kuna konde, walijua konde wapigwa konde. Pengine malezi kama haya yanaweza kusababisha trauma.
hiyo sasa yenyewe ndio trauma sasa.
Maanake wenyewe wanavyolea wanasema kwamba wanamfundisha nidhamu, anakwambia mtoto bila kiboko sijui hawezi akawa na nidhamu. Kwa hivyo kile kiboko ndo wanaamini kwamba ni nidhamu,
Hiyo sasa ndiyo jeraha, na tunalifanya bila kuelewa, kwa sababu ndio tulifanyiwa na limetoka kwa kizazi mpaka kizazi.
ndo jeraha lenyewe sasa hivi tunasema ni nidhamu, kwa sababu sasa hivi akikuona umelea mtoto wako bila kiboko, anakwambia wamdekeza mtoto, atakuwa hana heshima, hana adabu, kwa sababu hujamchapa, yani humchapi.
Sasa nayo ushauri ni njia gani unaweza kulea watoto bila kiboko?
Mm.
Hapo ndio sasa utaalamu.
Na wewe kama mwanasaikolojia unahisi kiboko ndio funzo la mtoto lina ndio nidhamu?
Asa hapana, kwa sababu hiyo linaleta jeraha.
Mm? Mm.
Lakini sasa ile ujuzi, kuelewa malezi ambayo vile utaongea na mtoto, vile utaweka sheria na mkubaliane na watoto, na akikosea vile utamkosoa, ni kazi yenyewe, si kitu rahisi.
Mm. Mm. Mm.
Kuweka kiboko kando vile saa hii wazazi wengi wameweka, hawatumii kiboko, lakini na wao wako na watoto wanawalea kwa sasa njia ya kisasa.
Mm. Mm. Inaathiri pia. Mm.
Ile njia kama sasa ukikuja kwangu kama mshauri, sikwambii maneno makali, kuna ule uhusiano wa karibu na ujenga kutoka siku ile utaingia kwangu.
Mm.
Na huo uhusiano nimeenda shule nikasoma.
Mm.
Kwa hivyo nao wazazi ndio wasitumie kiboko, basi nataka tupandilishe. Na hiyo kupandilisha ni vile sasa umenialika leo.
Mm.
Ndio najua kuna wengi watasema hapana, mimi niko vile niko kwa sababu mzazi wangu alitumia kiboko. Na wengine ni kutokuelewa hata mambo ya imani. Unajua usipoelewa utatumia hata Quran, utatumia Biblia kusema ya kwamba nimeambiwa mpaka nifanyie mtoto hivi.
Mm.
Lakini tunapaswa tuongee na wasomi wa Korani na wa Biblia watueleze kama sasa wakati Biblia inasema ukiachilia kiboko utapoteza mtoto, maana yake ya hiyo wakati ni nini?
Mm. Mm.
Inataka ujuzi zaidi ya kuelewa, si kuchapa, ni authority.
Mm.
Ile authority yako utaionyesha kwa njia gani? Si njia ya kiboko. Kwa hivyo kuna kusoma, kuelewa. Na ukweli ni kwamba hata wewe kama kuna mwalimu ambaye alitumia kiboko na hiyo kichapo alikupatia hiyo wakati, hata wale ukimuona unamuona na ukumbuki mazuri alikufanyia, unaona tu na unakumbuka vile alikufanyia.
Wana tu kiboko, lakini kiboko si kilitusaidia.
Nayo usaidizi gani? Ni mpaka uende kwa ndani. Kwa hivyo kuna ile kuelewa kisaikolojia. Saa hizi siongei kama mtu wa kawaida, naongea kama mtu ambaye watu wamekuja kwangu kutafuta ushauri na wananiambia bwana yangu ama bibi yangu huwa anatumia violence.
Mm.
Na nikiangalia ni kama akiwa mtoto aliona pia mama yake, baba yake wakitumia nini?
Kwa hivyo inaathiri mtoto kisaikolojia.
Violence.
Kwa hivyo pia yeye mtoto atakuja kuwa, yaani vile unavyomlea mke wako, pia mtoto wako atakuja kumfanya hivyo hivyo mke wake.
Kwa kuna uwezekano kwa sababu hiyo ndio umeweka kwa upongo wake, na ndio una kuna mambo yanatoka kwa hii kizazi mpaka hii kizazi, na haileti shida tu kwa malezi.
Mm. Mm. Mm.
Kuna kama mimi nishafanya kwa hospitali ambayo tunasaidia wale watu wako na ugonjwa wa akili, na utaalamu umefanya kuonyesha magonjwa mengine kama vile nini, msongo wa mawazo, depression.
Mm. Mm. Mm.
Kuna vile unaweza kuitafuta ukute ni malezi.
Hata pia hii ugonjwa unaona watu wame stigmatize mental illness. Unajua wanasema kila marketplace, juu kwa Kiswahili tunasemaji, kuna mwenda hiyo.
Kila soko lina mwenda wazimu.
Sasa hiyo ndio ina stigmatize. Hiyo ugonjwa kwa kimombo inaitangwa schizophrenia. Na unaweza mbeleni mimi hata wakati nilikuwa nashughulika nasaidia watu sikuwa naelewa, lakini juzi nikifanya mambo ya family and marriage therapy nilistuka kusikia hata ugonjwa huo kuna wale watu wanapatikana nao kwa sababu ya malezi, vile sasa alilelewa. Sasa hiyo inaleta msongo wa mawazo na fikira zake, na akiwa mtu mkubwa unaona anapatikana na hiyo shida ya kuwa akili yake, fikira zake haziko sawa, anaanza kusikia masauti, anaanza kuona vitu haziko, na ni kwa sababu ya zile vitu alipitia akiwa mtoto mdogo. Kwa hivyo sasa, na hiyo hata kupigwa kila siku, ukipiga tu mtoto kwa akili yake ni nini kinaendelea hapo, na hiyo akili ubongo ndio unakuwa.
Na hilo jeraha la utotoni pengine inaweza kupona? Nataka tu kujua kwamba linapona na linapona vipi?
Sio ile kupona, tuseme, tueleze kidogo, tueleze mtu tukiongea, kuna mambo mengi ya kusaidia kupona jeraha, na tunaweza sijui kama unakumbuka ukiwa primary, kuna walimu walikuwa wanatufundisha breathe in, breathe out, breathe in, breathe.
Maanake naona wengi twaugua hapa.
Hiyo ni hekima kubwa sana, kwa sababu ukibreathe in na ukibreathe out, ukifanya hii mambo ya kama watu wa Mombasa na Malindi tuko na bahati, ukienda baharini, hiyo hali ya utulivu inaweza kukusaidia kupona, lakini hauponi, ni uchungu, kwa sababu inakuanga na pain. Ile una reduce ni ile pain, lakini utakuwa ukikumbuka, lakini hautukumbuka na ule uchungu, na pia kurekebisha yale mambo unafanya saa hii kwa sababu ya yale majeraha ulipata. Hiyo ndio kupona sasa. Tukiona wewe kwamba wewe umekuwa mtu wa kusikia aibu, wewe si mtu uko na confidence, halafu tukusaidie kuongea vile utotoni ulikuwa. Ukishaongea hivyo, kesho ukipitia pahali uko na ile ujasiri, unaanza kuonyesha confidence. Hapo ndio tutajua ile ulikuwa unasikia haya, ulikuwa hauna confidence, ulikuwa na anxiety, hata utatetemeka mbele za watu, hiyo imeisha. Sasa ikiisha, tunajua ile jeraha imepona.
Limepona, okay.
Hapo ndio sisi kama wataalamu tunaelewa na tunakupeleka sasa upole upole tu, na tunafanya mambo kidogo kidogo, step by step
Na mtu anaweza kupona mwenyewe bila kumwona mtaalamu mfano?
kabisa, kwa sababu kama saa hii zile vitu naongea, na hiyo ndio uzuri wa kunialika, kuna ile ya kueleza watu wakaelewa, wakafanya mambo matatu ambayo huwa tunahimiza watu. Ya kwanza kwa kimombo tunasemanga mindfulness, ni kama vile kufurahia hali ya maisha, kama vile bahari, kama vile miti, hiyo zote inaitangwa mindfulness ama breathing techniques. Ukianza kufanya hizo sawa, walking, physical exercise, ile tu ya kutembea tembea, kufanya hivyo. Ya tatu ni uhusiano wako na watu ambao wamekomaa, na hapo tuseme ndio sababu watu wanakuja kwangu kama mtaalamu, na tunaungana na wataalamu wengine ndio tusaidie watu waweze kuja kwetu, na pia tuelimishe. Wakati naalikwa kwa shule sasa niko na kampuni ambayo tayari kuna subsidized, kujaribu sana tusaidie watu bila kutumia pesa nyingi. Kwa hiyo kampuni watu wakinialika nikuje kwa shule yenu, nikuje kwa kanisa, kwa msikiti, tuongee na nyinyi, niwaeleze, halafu niwaonyeshe ile mazoezi na ile uhusiano mzuri na watu. Sasa hiyo ndio inasaidia kumaliza hizo trauma bila hata kuziongelelea.
So inakuwa ni kama tiba yake sasa hiyo.
Hiyo ndio tiba. Kama sahii kuna watoto kama 93.
Kwa hiyo tuseme tiba yake ni ushauri. Hakuna vidonge unapewa umeze.
Hiyo yote ni ushauri.
Hakuna dawa, sio? Ni ushauri tu ndio tiba yake.
Hakuna dawa isipokuwa majeraha yakileta ugonjwa. Najua hapo ndio mpaka tuelewe kuna
Kuna ugonjwa ambao unaletwa na majeraha ambao hauponi.
kabisa utatumia dawa maisha yako yote. Kwa hivyo ndio sasa tunapaswa tuzuie na nafuraha
Okay. Umesema ni maradhi gani hayo pengine yanayoletwa na trauma? Ni maradhi gani?
kwa saa hii wacha nisiingie ndani, lakini kuna wakati unaweza kuwa unajua katika ugonjwa wa akili tuko na sehemu kama tatu.
Ya kisaikolojia.
Kuna ile mild, haujapatwa na depression lakini uko na dalili ndogo ndogo za depression. Kuna ile moderate, uko hapo katikati bado, lakini kuna ile severe ambayo unahitaji madawa na ukitibiwa vizuri unapona, lakini inaweza kuwa imeenda zaidi.
Umejiachilia mpaka inakuwa ni mpaka ukae ukitumia dawa kila wakati. Hata hii tunasema schizophrenia. Kuna ile ya katikati, kuna ile hapo bado haujashikwa, lakini kuna ile ambayo umetumia dawa unaacha, unatumia unaacha, unaambiwa uende kuona daktari hauendi. Sasa hii ugonjwa unashika kabisa vile ambavyo itabidi we utumie dawa kila wakati, lakini si ati ni lazima utumie dawa kwa kila ugonjwa.
Na ugonjwa wa tumbo.
Pia kuna magonjwa hapo ndio sasa tukifanya ushauri.
Hizo kina sijui ulcer, sijui H pylori. Maanake kuna wengine wanasema hawaponi hata wakitumia nini.
Hapo ndio tofauti, na hapo ndio mtaalamu daktari anataka pia tumuone ndio tuweze kuelewa.
Kumbe ana majeraha ya utotoni.
Kuna lile jambo ambalo ni kabisa ni ugonjwa, lakini kuna ile sehemu kwa sababu ya mafikira zetu unapata ugonjwa fulani.
Mpaka upone.
Inaonekana kuna uhusiano kati ya magonjwa ya mwili na fikira zetu na hisia zetu. Na hapo ndio kutibiwa mwanzo inasaidia sana.
Kwa hivyo safari ya uponaji pengine inachukua muda gani?
Inategemea mtu mwenyewe. Kuna ile hali ukikuja kwa mtaalamu umefika kiwango gani, na vile ile kiwango huko ndio itaonyesha. Lakini kama umeathirika kabisa na hiyo trauma, kuna muda mrefu ambao utatumia. Kwa sasa kuna ile anaona mshauri kwa siku moja mbili, 1 hour, 1 hour, lakini kuna yule kulingana na ile jeraha, sababu ziko tofauti, anahitaji hata kumuona mshauri mara 10 siku moja kwa wiki. Kwa hivyo inategemea ni nini hasa, sababu majeraha ni tofauti tofauti, na pia madhara imekudhuru kwa kiasi gani. Kwa hivyo hiyo ndio mambo yote itategemea vile utapona, lakini si ile kupona kabisa, bado jeraha iko. Ni kama ukikatwa pahali utapona ndio, lakini utaachwa na utaona nilikatwa.
Kuna inaitwa kovu.
Inaitwa?
Kovu.
Ndio hiyo. Sasa nayo pia majeraha ya akili bado utakumbuka nilikuwa kwa post-election violence. Na ukisikia shida kama sasa sisi ambao tulikuweko hiyo siku 1998, saa hii tukiangalia TV tukiona ile makobora inarushwa kule Iran, hiyo kitu inatukumbusha ile sauti tulisikia 1998.
Inakuathiri.
Lakini kwa sababu kama wale walipata ushauri haiwasutui, lakini yule hakupatwa na ushauri hata anaweza kukosa usingizi.
Okay, sawa sawa. Na pengine sasa mzazi kama mzazi umesema kwamba atagundua vipi kwamba mtoto wake ana jeraha la utotoni ili ampone
Jambo la kwanza ni tabia za watu.
tabia zake?
Mwanzo mtoto ambaye anaonyesha alikuwa mzuri, mtiivu, unaona mara tu ameanza kulegea. Masomo, mtoto ambaye alikuwa anafanya vizuri sana na ameanza kulegea. Furaha za mtoto. Sasa ukianza kuchunguza unaweza kupata hiyo mambo inatokea kwa sababu kuna kitu kwa kimombo tunaitanga trigger. Tuseme kama ulifiwa, ndio watu waweze kuelewa, na ulifiwa na haukufanya ile mourning, grieving. Sasa kifo ikitokea tena, kuna vile unaweza kuona umekuwa affected sana, na hata si mtu wa karibu, lakini ukichunguza ni kwa sababu kuna wakati ulifiwa na hii kifo imetrigger. Haukuenda through mourning, haukufanya grieving, na jambo limetendeka na liko karibu. Hata kukosa kazi, umefutwa kazini na unajikuta wiki 2-3 utoki kwa nyumba. Ni kwa sababu pengine kuna kitu haikufanyika. Sasa nayo hapo ndio mtoto anaweza kuwa alikuwa anaendelea vizuri, ni mchangamfu, anacheza na watoto wengine, kwa shule anafanya vizuri, afya yake ni nzuri. Unaona tu mara moja mtoto amebadilika, anakaa peke yake, hataki kwenda kwa watoto wengine. Ukimwangalia ako na huzuni na ni mtoto mdogo. Ukiona hayo yote mabadiliko ya hisia, ya mawazo, ya vitendo, hiyo ndio inakuonyesha huyu mtoto pengine kuna jambo alipitia na saa hii kuna jambo lingine amepitia ikatrigger ile ya zamani. Na yule mtu anaweza kuelewa hii mambo. Na ndio Wakenya saa hii ni vizuri tujue saa hii wale ambao wamepewa license, psychologist counselors wako zaidi ya 5000. Tuko na bahati sana. Sasa iliyoko ni tuanze kuheshimu hiyo, vile tunaheshimu madaktari, vile tunaheshimu lawyers, pia tujue, kwa sababu pia kuna sheria ya Kenya ambayo inalinda saikolojia. Tuelewe hiyo sheria.
Sasa nishajua kama mtoto wangu sasa hivi amebadilika, pengine hili ni jeraha la utotoni ndio linamsumbua. Kwa hivyo namhandle vipi huyu mtoto? Ama kama familia tuna yani pengine familia inahitaji kumsaidia mtoto au mtu mzima anayepitia athari za hili jeraha la utotoni.
Jambo la ile mapenzi, ukielewa unaanza sasa kupandirisha, na kama ni kuongea, kuna jinsi ya kuongea ndio aweze sasa kulitoa lile jambo la saa hii, na ikiwezekana ukifikiria ujue pengine kuna mambo mtoto alipitia akiwa mdogo akapatwa na majeraha, utafute ushauri, na kama hauna ushauri pia muelewe mbinu za kusaidia.
Oh, tumpatie mapenzi.
Kwa hivyo sisi tuko na mambo matatu kama wataalamu. Ya kwanza ni ya kufundisha watu waelewe. Ya pili ni wakati jambo limefika kuhitaji mshauri wakuja waone sisi kama washauri, sababu kuna mambo mzazi hawezi kufanya. Lakini kuna ile ya kawaida ya kuwa mzazi ambaye ako na upendo, mzazi anasikiza mtoto wake.
Na pengine kama mzazi sasa unalea mtoto, wewe mzazi pengine umeathirika na hilo jeraha la utotoni, pengine ni kitu gani ambacho bila shaka unapaswa yani kitakufanya ujue kama wewe pia umeathirika na jeraha la utotoni katika malezi?
Mazungumzo, kuongea maisha yetu imekuaje. Kuna hayo mazungumzo ambayo si ya kupeana habari ya maisha yako. Najua kuna mazungumzo ya kusema kama vile nimesema nilikuweko wakati wa bomb blast. Unajua hiyo ni kuwapatia habari. Lakini kisema wakati nilikuwa Nairobi nikasikia hiyo mlipuko, nilistuka. Sasa nikiongea hivyo tayari nimeanza kupona.
Kuna mzazi namjua alikuwa na mtoto wake, so yeye hakusoma. So mtoto wake yani alikuwa akija na homework vile, yani yasumbuka sana. So yeye bali amuelezee mtoto kwamba mimi sikusoma, kwa hivyo yani ile amuelewe yule mtoto. So anamjibu mimi sikusoma, mbona naishi, usinisumbue na homework zako. So you're like mtoto amekuja anahitaji usaidizi kutoka kwa mzazi, mzazi anasema mimi sikusoma, mbona naishi? Meaning yani unataka huyu mtoto pia asisome, but ataishi kama wewe unavyoishi ama sasa kitu kama hicho kidogo kinachanganya, kwa sababu wewe hukusoma unataka pia mwanao asisome ama
Hapo ndio mapandiliko sasa ya ulezi ya uzazi. Tuanze kuelewa sasa. Na hapo tunahitaji kuwaelimisha wazazi pahali popote tutawapata.
Kwa hivyo hiyo tayari inaonyesha huyu mzazi alikuwa na jeraha la utotoni. Hiyo ni ishara kwamba ana jeraha la utotoni.
Kabisa. Hiyo kutokusoma na ile hali amepitia.
Ana uchungu, ni kama bado ana hasira kwa sababu yeye hakusoma ama
Hiyo ndio sasa anahitaji asaidiwe, ndio aweze kutoa hiyo hasira, aweze kujielewa na kujikubali alivyo. Na hapo ndio sasa zote, hata mimi hata wewe, tunapaswa pia tuelewe yale majeraha tulipata, tunaileta kwa hii kizazi na kizazi kijayo.
Utotoni. Yeah, my love.
Kwa hivyo tukipata nafasi ya ushauri, nafasi ya kuliongea, nafasi ya kupata kutipiwa yale mambo tulipitia, tuichukue.
Kwa hiyo anataka kukutafuta, labda pengine sasa hivi msikilizaji anasema mimi nahitaji kumuona kabisa huyu mwanasaikolojia. Haya, tunawasiliana nawe vipi?
Akipiga namba yangu ya simu 0721 356 549 atanipata 0721 356 549. Na saa hii tunaongea na watu hata wakiwa Mombasani, Malindi, hakuna pahali ambapo hatuongei kwa sababu ushauri ni wa kuongea. Na pia kwa Facebook zote ukiangalia tu Cleopa Kinyua ama Cleopa Njiru utapata niko kwa mitandao yote.
Mitandao ya kijamii.
Ukiangalia Viva Mind Solution utanipata, website ya Viva Mind Solutions utapata .co.ke, hiyo utanipata.
Sawa, ujumbe wako wa mwisho sasa hivi kwa wanaokusikiliza hususan wazazi na walezi kuhusu afya ya akili ya watoto huo ama jeraha la utotoni inakuwa ni upi?
Yale mambo yamepita yamepita, lakini saa hii tuko nafasi ya kurekebisha. Kwa hivyo tuongee, tutafute ushauri na tupandilike kwa sasa, kwa sababu hatutafuata vile tuliona wazazi wetu wakifanya, na hatutafuata mambo kuyafuata tu. Saa hizi vile tunaelewa, Sisi ni wasomi, kwa hivyo tutafute nafasi ya kuwa watu wazuri tu, ndio tu mkono yetu iwe ni ya kubariki, midomo yetu ni ya kubariki. Lakini kama tulikuwa tumezoea maneno makali makali, tumezoea kutumia mkono wetu kufanya watu wasikie uchungu, sasa tuambie mkono wetu, tafadhali mkono, bariki watu, wacha kuleta uchungu kwa watu, halafu utafute njia ya kubariki. Ndio mtoto yule unalea, wale watu mnakaa na wao wakae kwa furaha, na hata we utarundiwa na hiyo furaha uko nayo. Na ukiona mambo yamezidi, mpigie mtaalamu aliyo karibu na wewe, mzungumze, ndio aweze kuona kama uko na jeraha na akusaidie kutibu hiyo jeraha.
Ndio niulize. Sasa kama huyu mzazi mwenyewe ana jeraha na bado hajapona, unahisi huyu mtoto wake atamponya?
Hiyo ndio tunaleta kizazi kwa kizazi, kwa sababu sisi hatujapona. Ule tunalea naye tunamlea kwa hiyo hiyo tu njia, mtoto wake atamlea kwa hiyo hiyo tu njia. Kwa hivyo hapo ndio
Tunapitisha kwa kizazi baada ya kizazi.
Sasa ndio
Inakuwa ni laana baada ya laana.
Ndio hiyo sasa tunaona kama ni laana, lakini si laana, ni ile tabia ambayo tumetoa.
But mtu akibadilika bila shaka ile kwa yani hayo malezi akipona bila shaka hata athiri kizazi kijacho.
Ameponya kizazi kijacho. Na kwa kidogo tu unaona zile pesa tunatumia kwa addiction wakati kuna rehabilitation, kupeleka watu ambao wanarekebishwa kwa sababu ya makosa hivi na hivi.
Okay. Ame break kabisa hiyo nani.
Mambo mengine nchi zingine zimegundua, tukisaidia hiyo kitu tuache kwa vizazi, the country kama America sahi is saving over 14 trillion, kwa sababu already uchunguzi umeona vile haya majeraha yana madhara.